Mtazamaji, hapa mbele kuna kikundi ambacho kinakwenda kwa jina la Tuwalee kwa Pamoja. Ni kikundi ambacho kimejitolea katika siku ya wapendanao ama Valentine's Day. Wengi wanakuwa wanasherehekea na watu tofauti tofauti, na wao wameamua kusherehekea kwa aina nyingine kabisa ya kukusanya vitu, zawadi tofauti tofauti vikiwemo vyakula pamoja na vinywaji, na kuamua kuja katika kituo cha kulelea watoto wadogo zaidi, maana kituo kinadili na watoto kuanzia sifuri. Hata mtoto aliyeokotwa leo ukimleta hapa watamchukua, lakini tu huku wakifuata taratibu. Sasa mbele yetu hapa kundi hilo lipo, au naweza kusema grupu hilo lipo. Sasa wao watatuambia kikubwa zaidi kilichofanya kuwaleta hapa ni kitu gani. Naanza na dada hapa ambaye yeye atatueleza. Hebu tuambie sababu kubwa yenyewe kuamua kuja kutoa zawadi hizo katika kituo hiki cha Neema House.
Naitwa IRENE PETER Hokororo, ninapatikana hapa hapa Geita. Nilionelea ni vema katika sikukuu hii ya Valentini ambayo ni sikukuu ya wapendanao, mimi na marafiki zangu tuchangishane kwa chochote tulichojaaliwa na Mwenyezi Mungu, tuje kutembelea kituo hichi, kwa sababu hawa watoto ni wetu sote. Hivyo tumefanikiwa kupata baadhi ya vitu, ndio maana tumekuja siku ya leo kusherehekea pamoja na watoto wetu hawa.
Umekuwa ukifanya hivyo kwa muda gani sasa? Ama ni mwaka huu hapa tu na mwezi huu hapa ambaye ni mwezi wa pili, tarehe 14 mwezi wa pili ndio watu tunasherehekea sikukuu ya Valentine's Day, na sasa wewe ukaamua kuja hapa. Imekuwa ni kawaida yako ama ndio umeamua kufanya hivi kwa mara ya kwanza?
Hii ni kawaida yangu, huwa ni kitu tu kinanitokea na washirikisha marafiki zangu. Hata mwaka jana pia katika birthday yangu na wenzangu niliwashirikisha pia, na tukatembelea baadhi ya vituo hapa hapa Geita. Kawaida.
Aha, sasa kikubwa ambacho umekileta hapa ni nini ambacho unaweza ukatuambia sasa, pengine nimebahatika kupata hiki na hiki na hiki na nikaona ni vyema nikakileta katika kituo cha Neema House?
Kiukweli katika michango niliyopata ni michango mingi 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 sana kutoka kwa hao marafiki zangu na watu wengine wanaonizunguka, na hata wengine pia hawapo hapa Geita. Kwa hiyo kikubwa tulichokileta hapa ni chakula cha watoto. Manake na tulikuja kutembelea tena hapa tukakutana na mtoto mdogo pia, tumemletea kuna chuchu zile za kunyonyanyonya, tumemletea Pampers na vitu vingine vingi tu vya watoto vya kuweza kufurahi katika hii siku ya leo.
Vile vile kuna mtoto anayekwenda kwa jina la Abduli ambaye tumemleta hapa takriban siku kama 3 zilizopita. Alikuwa akiteswa na mama yake, hivyo tukaona si vibaya kumtoa kule, na si mama mzazi, ni mama wa kambo. Kwa hiyo katika kuwafuatilia tulikuta watoto wakiwa wawili, mmoja amepotea mpaka sasa hatufahamu alipo, lakini mazingira ya kupotea kwake baba yake mzazi ndio anayefahamu. Lakini kabla hajapotea alikuwa amechomwa mikono kutokana na mateso ya mama wa kambo anayeishi naye, lakini baba ni mzazi. Hivyo tukafanikisha kumpata mtoto mmoja anayekwenda kwa jina la Abduli, hivyo tukahangaika naye mpaka mwisho wa siku Neema House akakubali kumpokea na tukaona tumlete hapa. Katika grupu la Tuwalee Watoto kwa Pamoja, hivyo wao wakawa na taarifa hizo, wakasema hapana shida. Kwa hiyo tutafanya hivyo, si ndio? Tutafanya hivyo kwa pamoja na tutakuja hapa pia tumuone na huyo mtoto. Kwa hiyo kila kitakachoendelea tutaendelea kukuletea hapa hapa kwa sababu bado tupo Neema House. Dada, habari?
Salama.
Mambo?
Poa.
Hongera kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya.
Asante.
Unaweza ukatuelezea sasa walau kwa ufupi nini ambacho unadili nacho?
Yeah. Naitwa Happiness Mabula, ni mkurugenzi wa shirika la Niki Premature Babies and Supporting Center. Shirika langu liko hapa Geita, ni CBO, inahusika na kusaidia mahitaji ya watoto njiti. Pamoja katika hili, kwa sababu linahusika na watoto, nimeona kushirikiana na Irene pia kwa ajili ya kuleta vitu mbalimbali kwa ajili ya watoto wetu. Lengo ni kuhakikisha watoto wetu wanakuwa na wanajisikia amani na furaha kama watoto wengine. Hasa naamini katika hawa pia watakuwepo ambao walizaliwa chini ya miezi 9 au chini ya kilogramu 2.5. Kwa hiyo hatujawasahau, shirika la Niki pia liko pamoja nao na linawapenda, na tutazidi kuja mara kwa mara kuwaona na kuwasaidia sehemu yoyote ambapo tunaweza tukaguswa. Asante.
Kwa majina naitwa Boaz Lawrence Mazigu, almaarufu hapa kama MC Mazma Geita. Kikubwa zaidi mimi kama mimi binafsi napenda watoto. Na mimi pia nimeshiriki katika kuwalea watoto wengi wengi zaidi. Japokuwa sina mtoto, lakini naamini hata siku nikiwa naye na mimi ataenjoy kulelewa na baba kama mimi. Hivyo tupo wanaume wengi lakini wenzetu hawakufanikiwa kufika, lakini kubwa zaidi tunaona ni vizuri kabisa kujumuika na jamii katika kutambua kwamba wapo watoto wana mahitaji, na kwa upande mwingine kuna watoto wengine ni yatima. Kuna wengine tumekuwa tukishuhudia mama anazaliwa hospitali Mtoto anafariki, mama anafariki. Kwa hiyo mtoto anabaki hana wa kumlea. Mwisho wa siku lazima tukumbuke kwamba kuna jamii kama hii inahitaji msaada wetu. Kwa hiyo kwa nafasi yoyote ulionayo, hata wewe nakushauri penda kutenga muda na kidogo ulichonacho kwa ajili ya watoto wao, hata mara moja kwa wiki, naamini Mungu atakubariki.
Karibu ili uweze kuona jinsi tunavyokula keki sisi ambao tuko hapa tunavyosherehekea pamoja na watoto wa Neema House. Tunakushauri pia na wewe uwe mmoja kati ya watu ambao wanapenda kutoa, maana mkono unaotoa unabarikiwa sana zaidi ya ule mkono usiotoa. Karibu.
Watoto mnajua kuimba eh?
Tuimbe.
Tuimbieni.
Sio?
Imbeni wimbo wa Neema House.
Tuimbieni.
Au imbe.
House imara Iliyojengwa juu ya mlima, huku na kule ni mteremko.
Kwa sauti. Kwa sauti.
Neema House imara we, iliyojengwa juu ya mlima, huku na kule ni mteremko.
Wote wote.
Wote tushangilie, tufurahie, wote tushangilie, tufurahie. Neema House imara we, iliyojengwa juu ya mlima, huku na kule ni mteremko.
Wow.
Mnajua kuimba nyie.
Makofi mengi kabisa.
Baraka. Baraka mbona?
Kata keki
Kata keki tule wote, kata keki tule, kata keki tule, kata keki tule, kata keki tule wote, kata keki tule.
Asiyeimba
Ali, asiyeimba ali, asiyeimba ali keki, asiyeimba ali.
Asiyeimba.
Kula na baadaye unakula yote.
Mbona mpige vigelegele sasa?
Asiyeimba
Ali, asiyeimba ali, asiyeimba ali keki, asiyeimba ali.
Kwa mkono.
Naam, watoto wana
Wanajinoma.
Nani?
Tunaona wanajilamba.
Haya, nimebakia watu wazima.
Ala.
Nani hajapata watoto?
Baraka. Baraka analia. Baraka au anajisikia vibaya.
Baraka eh.
Kanipa baraka,
Kanipa upendo.
Kanipa upendo, Imanueli,
Nani?
Kabla kwa nguvu.
kanipa upendo.
Yeye ni wa amani.
Yeye ni wa amani,
Yeye ni wa baraka.
Yeye ni wa baraka, Imanueli, yeye ni wa baraka.
Nani? Kanipa ushindi.
Kanipa ushindi,
Kanipa ushindi.
Kanipa ushindi.
Nani?
Imanueli, kanipa ushindi.
Yeye anafariji.
Yeye anafariji,
Yeye ni mponyaji.
Yeye ni mponyaji.
Nani?
Imanueli, yeye ni mponyaji.
Nani? Imanueli, yeye ni mponyaji.
Kwa keki.
Unalia?
Nini tena basi?
Hataki watu. Wamezoea wenyewe.
Mapacha watatu wanabebwa, wanataka kunibeba beba wote.
Ndio yuko wapi?
Anataka naye kubebwa. Mmeshindwa kutuchukua hata Snapchat.
Mbona mmekasirika? Mmekuwa? Irene, si hapo umeniambia umeondoka kati.
Mapacha?
Wale mapacha.
Mapacha wapo, wale wakina Grace wa siku zetu tunawang'ang'ania watano.
Mambo. Mnazidi kukua.
Huyo hapo.
Kachanga kama. Kama. Oya. Kamekuwa leo. Alafu tumekuletea vichuchu chuchu za kunyonya maziwa za kienyeji. Chuchu kwa pale. Jamani. Sasa akasumbui, unajua kana kila lango tu eti akasumbui.
Kingine tena.
Kuna kingine tena? Hey, haka kamekuja lini huku? Basi sio kale, basi ni haka. Haka ni kengine, ni haka. Na blanketi lake nalikumbuka.
Haka katoka.
Haka si ndio mamake ameungua?
Mimi sikuwepo wakati anakuja, nilikuwa likizo.
Huyu ndio amekuja juzi juzi.
Ah, huyu ni wa pili. Huyo na huyo yupo wa kwanza kufika.
Yule kule.
Yule mamake nimesikia.
Aliungua
Angalia kamera.
Katoto kama haka kazuri zuri zuri. Twende nako. Twende nako. Ako.
Baada ya shughuli zote ambazo zimefanyika hapa, na huu ni muda sasa wa makabidhiano kati ya kikundi kilichokuja kuleta zawadi pamoja na meneja wa kituo ambaye tumemkuta siku ya leo.
Asante sana. Meneja wa Neema House, sisi kama kikundi cha Tuwalee Watoto Wetu kwa Pamoja tunapenda kukukabidhi zawadi zetu ambazo nimeziandika hapa kwa pamoja, zimegharimu kiasi cha shilingi 480,000. Asante sana.
Asanteni sana. Na mimi nasema asante kwa zawadi hizi. Tunawashukuruni sana, tunasema karibuni tena. Muendelee kuwa na moyo wa kujitoa. Asanteni sana. Ndio. Karibuni jamani. Sawa sawa.